To my channel. And also press this bell icon.
Wewe anayetambulika hapa ni nani? Nani muhuni hapa? Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ukichukua hii scenario ukileta sasa kwenye scenario ya usajili wa Kagoma, Kagoma ndo yule mchumba. Umeelewa? Mimi ndo timu ya Simba nimefuata taratibu zote. Wazazi wa huyu nani? Huyu mchumba ndo nani? Fountain Gate. Ndo wenye mtoto wao ambaye ndo mchezaji. Mchumba hapa ni nani? Ni Kagoma. Mchumba muhuni ambaye ndo wewe ndio Yanga. Sasa kati ya Simba na Yanga muhuni nani hapa? Umeelewa? Hii ni akili kubwa. Si umeelewa? Akili kubwa inatambua akili ndogo. Kajisemea kakangu mmoja anaitwa Mr. Doto. Akili kubwa inatambua akili ndogo. Umeelewa? Kwa hiyo viongozi wa Yanga wao hawakufuata protocol za usajili. Simba wamefuata protocol za usajili. Na ndio maana viongozi wangu sawa chini ya mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti Mangungu wa 51% wako sahihi kabisa. Wana uweredi kwenye uongozi. Na ndio maana umeona pamoja na migongano yote, lakini Kagoma amepanda ndege, yuko wapi sasa hivi? Yuko Uturuki, sio Libya. Watu wako Uturuki wanakula bata. Wao wako kwenye maandalizi ya kuelekea Libya kesho. Umeelewa? Haya mambo yanafanywa na tajiri mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba uongozi upo una uweredi, uongozi upo hauna uweredi. Na jamani, kuna vitu watakuwa ujiongeze wewe mwenyewe. Hawa watu wanaishi kwenye propaganda. Wana kesi ngapi FIFA kuhusu masuala ya wachezaji wao? Hivi mchezaji mwenye akili kweli anaweza akaenda kusaini mkataba Yanga? Wanadaiwa mabilioni ya pesa FIFA kuhusu kesi hizi za wachezaji. Simba ushawahi kusikia wewe kuna kesi ya design hiyo? Kwa hiyo uongozi wa Simba una uweredi kwenye mikataba. Uongozi wa upande wa pili hawana uweredi kwenye mikataba. Na ndio maana wanawavunjia watu mikataba kiuniuni. Kuna kina Bigirimana, kuna Kambole, wote wanadai, kuna Chirwa mpaka leo wanadai. Yule Shuaboy mpaka leo wanadai, wanadaiwa. Ukienda kwa Gadiel Michael kashatumikia Yanga misimu mitatu, kaja Simba misimu minne. Mpaka leo hii Azam wanadai milioni 20. Skudu Makudubela mpaka sasa hivi nao ni utata. Okra Magic juzi tu wamemwacha juzi, wamemsajili na wamemwacha. Dirisha dogo kaachwa dirisha kubwa. Anadai milioni 256. Kesi imetoka FIFA tayari imekuja, Yanga wanatakiwa walipe hii hela. Na walizuiliwa wasisajili kwa sababu ya madeni ya wachezaji. Kocha ule Luku Email alikuja akawashtaki Yanga FIFA. Lakini Simba ushasikia kuna Simba ameondoka makocha wangapi? Kaondoka Patrick Aussems, kaondoka Steven Van der Blok, kaondoka Robertinho, ameondoka Pablo Martin, Benchika. Umesikia kuna tatizo lolote? Umeelewa? Kaondoka nani Fred Michael, si yupo hapa Tanzania na inasemekana wanaye wao. Umesikia kadai? Kaondoka Baleke, umesikia anadai? Kaondoka Onana, umesikia anadai? Hiyo ndo Simba na uongozi wake tu wako wenye uweredi. Umeelewa? Lakini hizi propaganda zinaletwa kwa sababu ya kutoa nini? Ya kutoa uongozi wa Simba pamoja na mashabiki wake mchezoni. Yaani wana Simba sasa tuanze kuwashtumu viongozi wetu kwamba hawana uweredi, kwa sababu wanajua watu wa Simba walikuwa wanagombana na uongozi wao kutokana na uweredi wa viongozi. Uongozi umetulia, unafanya mambo yake vizuri, mashabiki sasa wametulia. Kwa sababu Simba ili wafanikiwe wanatakiwa wawe na slogan yao ya Simba nguvu moja. Na hii tayari isharudi, na wanajua wana Yanga wanajua Simba ikiwa katika slogan yake ya Simba nguvu moja, moja kwa moja Simba huwa haifeli. Simba huwa inafeli kama ikiwa na vipande vipande. Sasa tusharudi kwenye slogan ya Simba nguvu moja. Yaani wanachama, mashabiki wa Simba wote ni kitu hichi, pamoja na uongozi wao, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Wote wanazungumza lugha moja na ndio inawatisha. Sasa wanaleta propaganda ili viongozi wetu waonekane huu usajili walizofanya ni sajili za magumashi magumashi, ili tuwachukie nani? Viongozi wetu, ili tuondokane kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, wapate kutufanya nini? Kufanya kitu kinachoitwa divide and rule. Na hii system Yanga wanaitumia ni system ya Kiingereza, divide and rule. Wagawanye ili watawale. Sasa tushastuka, agawanyiki mtu. Umeelewa eh? Simba siku zote tutakaa kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, Simba ubaya ubwela.
Bana GB 64 tumemwona hapa Crescentius Magori. Amezungumza pia mara baada ya Young Africans kutoa zile document kumuhusu Yusuf Kagoma. Anasema kwamba najionea vituko tu. Kama marehemu Hans Poppe aliadhibiwa kwa kuongea redioni suala la Morrison lililokuwa kwenye kamati, sembuse hao walioenda na mikataba hadharani, TFF isipochukua hatua sitawaelewa. Huyu ni Crescentius Magoli.
Umeona sasa uweredi wa viongozi. Wewe Simba kuhusu swala hili umewasikia wameongea kitu?
Swala la Lameck Lawi, umewasikia Simba ameongea kitu? Swala la Awesu Awesu, umewasikia Simba ameongea kitu? Wao wanachofanya ni vitendo, twendeni mezani. Wanakwenda mezani, swala limefanya nini? Vinawekwa, kila kitu kinawekwa hadharani, swala linakuwa limefanya nini? Limekwisha. Lakini umkuti kiongozi wa Simba atoke anza kutoa pronunciation za ajabu ajabu. Sisi hatuna sifa hizo. Wala msemaji wetu uweze akatoka akachukua mkataba, kwa sababu what I know, contract is a confidential. Umeelewa? Confidential between what? Between two party or three party. Mchezaji, klabu yake na TFF, ndio maana neno mkataba, contract. Lakini leo unapoweka mkataba hadharani, umeelewa? Tafsiri yake unaona moja kwa moja, unaona kabisa hapa uweredi wa uongozi haupo. Umeelewa? Yaani uongozi wao ni mbovu, lakini wana Simba tushajua viongozi wetu wako makini na hatutoi mchezoni, wanachoangalia, wanachoweweseka. Umeelewa? Unajua mchawi siku zote akimloga mtu, akimwona yule mgonjwa anatoka nje, anapiga mswaki, anatembea tembea, mchawi huwa anachanganyikiwa, anaweweseka. Sasa hawa ndio hicho. Wanaiona Simba iko juu, inaongoza ligi. Simba ishacheza mechi mbili, imeshinda zote. Zile timu wanazosema mbovu, hizo hizo ndo zinazirudia vilabu vingine, zinaipa mkongoto. Mfano Tabora tumeambua mbovu, Simba haina muunganiko, imeifunga Tabora. Tabora ni wabovu, Tabora kauli kamfunga na Mungu. Fountain Gate mbovu, Fountain Gate kauli kampiga tena na Mungu pale pale nyumbani kwake. APR mbovu, APR kapigwa mbili na Simba mbovu, APR kamrudia Azam ambaye wao wanaamini ni mzuri, amemtoa kwenye mashindano ya klabu nini? Klabu bingwa kwenye preliminary stage. Kwa hiyo sasa hivi wanaweweseka kwa sababu wanaiona Simba iko kwenye slogan ya nguvu moja. Na bosi waliokuwa wanatarajia wanasema baili ndio anayetoa mabilioni ya pesa kusajili watu. Umeelewa? Bilioni 7 wamestuka. Hii hela inatoka wapi? Leo umeona wanatoa hela ndio wanachoanza wao ili kutugombanisha na bosi wetu. Vyote hivi tumeshastuka wana Simba, tunaelewa.
Kwa maana hii ni mipango jinsi ya
Umeelewa? Ni mipango ya kuitoa Simba mchezoni kwa sababu wanajua Simba ikikaa kwenye slogan yake nguvu moja, Simba huwa haifeli. Na kuelekea, kwa nini wasubirie kwenye tunaelekea wapi Libya kwenye mchezo wetu, afu ndo endeleze hizi propaganda. Na ikiwa wao alitoka mwanachama wao, umeelewa, Mwigulu Nchemba ambaye yuko kwenye kamati yani kwenye baraza lao la wadhamini, ni mjumbe wa baraza la wadhamini, alitoka akawaambia kwamba hili swala limefanya limeisha, nishawaambia wana Yanga wamsamee nani? Yusufu Kagoma. Lakini ile ilikuwa kumbe ni kama nini? Kiki ya kuanzishia huu mjadala. Ina maana wao timu yao wanaendesha kipropaganda. Sasa Simba sio timu ya kuendeshwa kipropaganda. Simba tuna prove kwa nini? Kwa vitendo.
bana, kuna message nyingine hapa ya Crescentus Magoli anamwambia Yusuf Kagoma, kiungo wa boli, cheza mpira. Hivi vya leo ni vituko na viroja.
Anajua hilo, na hata Kagoma hana shida.
Ni kweli viroja. Ni vituko alivyofanya Young Africans.
Ni vituko. Hakuna uongozi wenye uweredi wa uongozi waliokwenda shule na wanaelewa. Mbaya zaidi anatumika mwanasheria ambaye ana degree si mbili za sheria, sijui elimu hii ameisomea wapi, unaenda kutumika katika vitu kama hivi. Huu sio uweredi wa uongozi. Umeelewa? Yaani sio uweredi wa nini wa uongozi. Mkataba wa awali utabakia kuwa awali. Umeelewa? Mkataba wa awali utabakia kuwa nini? Kuwa awali. Umeelewa? Mkataba mama utabakia kuwa mkataba mama. Mkataba unaotambulika na TFF na FIFA na CAF ni ule ulioingizwa kwenye chama cha mpira, kwenye shirikisho la mpira humo ndani. Ndio unaotambua nani? Umeelewa? Na releasing letter hapewi mtu ambaye hajafuata taratibu zote. ATC hapewi mtu ambaye hajafuata taratibu zote. Umeelewa? Na ukitaka kugundua hawa hawako vizuri, hawana uweredi kwenye masuala ya mikataba. Swala la huyu nani huyu? Chadrack Boka. Walienda kumnunua kwenye timu ambayo inafanya nini? Iliyokopeshwa yule mchezaji, mpaka wameenda kumnunua tena mara ya pili kwa ajili ya Kinshasa ile ya Kongo. Sio, umeelewa? Mpaka sasa hivi Baleke anacheza ligi. Ndio ujue Juma Shabani yani Kibangala walivyokuja mara ya kwanza, Juma Shabani yani Kibangala pamoja na nani? Na Mayele walicheza mechi ya klabu bingwa. Kwa sababu ya uongozi wao upo makini, hawaelewi nini maana ya sajili. Wameenda wamebeba tu wachezaji wamewaleta huku. Hawajui wala wachezaji ni wanani, wakakosa ATC. Hawakucheza klabu bingwa wale. Majina yalizuiliwa. Kama jina la Juma Shabani yani Kibangala pamoja na Mayele ilizuiliwa, kwa nini Kagoma naye CAF wasimzuie? Mchezaji akiwa na double sign, ina maana kule majina yale wachezaji yalikuwa bado yanasoma wapi? ATC hamna, akawa anasoma CAF. Umeelewa? Kwa upande wa AS Vita. Na Yanga nao wamepelekwa, wakaonekana wana double sign. Eh bwana, kaeni huko mpaka mmalizane. Walivyomalizana, walivyoenda kulipa visenti vya watu, wale wachezaji si wakaja wakaachiwa. Kwa hiyo na Kagoma kama ingekuwa na double sign, jina lisingeenda CAF na wala asingeruhusiwa kucheza.
Na mechi inayokuja Kagoma ndo utamuona ndo kiungo namba 6 atakayeanza.
Nyinyi bado mnaendelea kumtumia.
Sisi tunaendelea kumtumia. Umeelewa? Kwa sababu tuna uhakika ni mali yetu. Na mfano nimeshatoa. Tumeenda kuposa, sisi tumefuata taratibu zote kwa wazazi. Wewe umeenda umemwonga mchumba. Wewe una haki, mwenye haki ni mimi. Na ndio maana mchumba ninaye mimi na ninaishi naye na ni mke wangu.
Kwa maana ya kwamba kwenye michuano ya inakwenda kuanza ya kombe la shirikisho yumo kwenye kikosi pia.
Kwani hujamuona Kagoma?
Umeona kaenda
Magoli hapa amezungumza nini? Kagoma cheza nini?
cheza mpira.
Ina maana yumo atacheza. Kwani kwenye ligi hajacheza? Hivi uweredi wa uongozi wenye uzoefu mkubwa kama Crescence Magoli, umeelewa? Kama Crescence Magoli anaweza akafanya vitu vya kiuni kama hivi. Na bado anakuambia Kagoma cheza mpira usiwe na wasiwasi. Hivi ni viroja na kweli ni viroja. Usishangae. Yaani ukiona mchawi sometime akikamatwa, huwa anatajaga mpaka watu waliowaua. Wewe unafikiri anapenda, anaonzoromoka ndo hao. Umeelewa? Yaani Kagoma amewauma. Na ukitaka kujua hawa sio watu wa mpira.